Ni habari kuu za mkusanyo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kenya inakusudia kupiga marufuku matumizi ya magari makuukuu ama ya zamani kufikia mwaka 2022, hatua inayolenga kuimarisha biashara ya kutengeneza magari nchini Kenya na kuweka kikomo uagizaji wa magari kutoka nchi za nje. Lakini hatua hii imeibua hisia mbalimbali kati ya Wakenya kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Collins Adede.
Serikali ya Kenya imetoa ratiba itakayotumiwa kupunguza magari makuukuu nchini humo. Katika ratiba, serikali inalenga kuzuia ununuaji wa magari yenye injini za cc 1600 na zaidi kutoka mataifa ya nje kuanzia mwaka 2022. Magari yaliyodumu zaidi ya miaka 5 pia hayataruhusiwa kuuzwa nchini Kenya.
Kwa hivyo kuna mwanya hapo, sio ati tumefunga kila kitu, hapana. Na pia kuna kwa hii policy kabla tumalize, tunatafuta njia pia za ki tax, inaitwa nini? Tutateremsha hiyo ndio magari ya mapya yawe yanaweza kununuliwa kwa bei ya chini hapa.
Wizara inayosimamia biashara inataraji kuwa mpango huo utazipa kampuni za magari nafasi ya kukua. Wakenya walio na kipato cha wastani wanahisi kunyimwa nafasi ya kumiliki magari na pia kuharibu biashara. Bunge la Kitaifa linafuatilia hilo kupitia kamati inayohusika na biashara.
Lakini changamoto kubwa ni sisi kama nchi twasema yetu ni miaka 8, lakini ukienda nchi jirani, ukienda nchi ya Uganda wako na magari kuukuu, ukienda nchi ya Tanzania iko na magari kuukuu, na pia Wakenya wanaenda kule wananunua magari wanaleta katika taifa hili. Lazima tuone vile magari hayo ambayo kama ni ya Uganda yakae Uganda, kama ni ya Tanzania yakae Tanzania. Manake hatuwezi kuwa na magari pia ya Uganda inakuja Kenya lakini ni kuukuu.
Zaidi ya magari 200,000 makuukuu huingizwa Kenya kupitia bandari ya Mombasa. Wafanyabiashara wengi wanasema serikali inawaondoa biasharani na kupoteza kipato kupitia ushuru.
Sasa wengine pengine wanaleta magari kwa njia ya gari ya transit na hawalipi ushuru, wanatafuta namba wanabandika. Huwezi kujua kwamba namba hii ndio ni correct registration kutoka Tanzania ama Uganda ama wherever, na huwezi kujua hii ni ile fake.
Wakenya wengi wamekuwa wakinunua magari makuukuu katika mataifa jirani na kuyatumia nchini yakiwa na nambari za usajili za kigeni. Serikali imetangaza kuweka vigezo kadhaa kuzuia utumiaji wa nambari za kigeni. Idara zote za serikali zimeagizwa kununua magari ya humu nchini na kuyauza kwa umma baada ya kuyatumia kwa miaka 3. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.